Bwana kwa makofi kama unanielewa hapa. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo Mungu ameifanya ndani ya siku nyingine hii tuweze kuwa katika nafasi hii kwa ajili ya neno la Mungu. Na mnajua kuna marafiki zetu ambao wanatufuata kwenye dunia na kwenye mitandao mbalimbali za kijamii na kwenye Rebe TV na kwenye Consolation TV, hata sehemu zingine zote katika shene yetu ya YouTube. Kuna mamilioni za watu wanatufuata France, wengine wanatufuata India, wengine wanatufuata sehemu za Asia, wengine wanatufuata katika mataifa mbalimbali za Afrika katika vipindi vyetu vya neno la Mungu. Ndio maana tuna furaha kubwa kuwa mbele ya dunia nzima kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kwenye neno la Mungu kwenye kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza, na tutaanzia mstari wa 5 kufika ule wa 9, na kwenye kitabu cha Waamuzi mlango wake wa 13 na mstari wake ni ule wa 5. Ningependa tusome Yoshua na baadaye tuende kwenye kitabu cha Waamuzi mlango wake ule wa 13 na mstari wake ule wa 5, lakini tusome Yoshua mlango wa kwanza mstari wake ule wa 5. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele zako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa usujaa, kwa maana ni wewe utakayewaridhisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na usujaa mwingi, uende na kutenda na kuangalia na kwenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru mtumishi wangu Musa. Usiache kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, upate kufanikiwa kila uendako. Lakini tutasimama kwenye mstari wa 6. Uwe hodari na moyo wa usujaa, maana ni wewe utakaye waridhisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Katika Waamuzi mlango wake ule wa 13 na mstari wake wa 5. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume, nawe na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli mikononi mwa Wafilisti. Nitarudia. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli mikononi au katika mikono ya Wafilisti. Amen. Nataka niongee neno la Mungu katika Yoshua mlango ule wa kwanza mstari wa 6, na neno linalosema ni wewe. Haleluya. Neno linalosema ni wewe utakaye waongoza watu hawa kufikia ahadi nilizonena pamoja na baba zao. Ni wewe utakayefikisha watu hawa katika nchi niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Ni wewe utakayewaridhisha, ni wewe utakayewezesha watu hawa kukaa na kula ahadi ambazo mimi Mungu nimewahi kutamka juu ya habari zao, ambazo mimi Mungu nimezungumza. Ni wewe utakaye saidia watu hawa kuiona nchi ambayo nimewaambia baba zao kwamba nitawapa. Wewe uwe hodari, uwe na moyo wa ushujaa, usiwe na moto na moyo wa kutetereka au moyo wa kutetemeka. Uwe na moyo wa nguvu, uwe na ushujaa, kwa sababu kupitia wewe ndipo watu hawa wataliona neno langu katika maisha yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kupitia wewe kila neno nililonena litatimia juu ya maisha ya hawa watu. Nataka unielewe. Mungu ameweka ahadi zake kwamba ahadi zake wanadamu watazikula au watazila, lakini ahadi hizi Mungu anakuwa amezitamka kwenye kinywa chake, anakuwa ametamka kwenye kinywa chake kupitia hata watumishi wake. Mungu anaweza akakwambia ya kwamba mimi nimeamua nikufanye mtu mkubwa katika nchi yako, na hiki ndicho nitakachokifanya kwa ajili ya nyumba yako, na hiki ndicho kitakachokuwa katika maisha yako. Mungu anaweza akaamua kupatia taifa vitu vyema, na hii inakuwa ni amina, inakuwa ni kweli na inakuwa ni amina. Lakini katikati ya lile taifa anainua mtu mmoja ambaye ndiye atasimama, ambaye ndiye atainuka, ili sasa yeye ndiye aongoze, apambane, asimame, ili yale Mungu aliyonena yatimie juu ya maisha ya watu. Haleluya! Na kama yule mtu hayupo, usishangae ahadi zikiwa lakini zinashindwa kutimia, zinakosa kutimia kwa sababu yule mtu bado hajakuwa. Mungu akawa amechagua Israeli, akawa amechagua taifa la Israeli wa uzao wa Abraham. Na alipokuwa amewachagua, haijalishi wanapitia hali ngumu katika nchi ya Misri, Mungu akasema na Musa akasema, mimi nimeamua nitoe watu hawa katika nchi ya utumwa, niwapeleke nchi njema yenye asali, nchi watakaotembea katika uhuru, nchi watakaotembea katika neema kubwa, nchi yao ambayo hawatasumbuliwa na mtu yeyote. Lakini Mungu akasema, Musa, inuka, ni wewe utakayepeleka watu hawa katika nchi ya ahadi. Musa kainuka, Musa kainuka, hata kama Farao alikataa, Farao alizuia, lakini kwa sababu Mungu alikuwa amemweka Musa, mwisho Farao akaanguka. Haleluya! Mwisho Farao akaanguka. Inawezekana mtu ambaye anaitwa na Mungu anaweza kapitia vita, anaweza kapitia upinzani mkubwa ambao anaweza kawaza au akafikiria kwamba labda amedanganyika kuweza kutii kile Mungu alichomwambia, au anaweza kaona kama kile ambacho Mungu alimwambia kinakawia kulingana na vita vinavyoendelea. Kwa sababu Musa alipoitwa na Mungu, Musa alizani kwamba yeye atafika kwa Farao na Farao ataruhusu waende, lakini kumbe ni vita. Haleluya! Unapokuwa umewekwa, umechotwa kidole na Mungu kwamba ni wewe utakaye kuwa kichwa katika familia, kwamba ni wewe familia hii Mungu anasema nimeiona, na kwa sababu nimeiona hii familia, nimekuchagua wewe ili uwe mtu mkubwa katika hii jamaa, uwe kiongozi. Ni wewe utakayewezesha familia hii kupata utajiri. Ni wewe utakayesaidia familia hii kutoka ndani ya maisha ya chini. Alafu usishangae Mungu akienda kuchota kidole mtoto wa mwisho wakati waliotangulia kuzaliwa wako pale, kwa sababu uchaguzi wa Mungu unaenda tofauti na uchaguzi ya watu. Anaenda kuchagua mtoto ya mwisho. Angalia wakati Mungu anachagua Samsoni, watu wengine wametangulia kuzaliwa, lakini kwa nini Mungu anachagua yule aliye kwenye tumbo tu, wakati wengine wamezaliwa, wakati wengine wako, wakati wengine wanatembea, lakini anaenda kuchagua tu mimba? Kuna mara umewahi kujiuliza kwa nini Mungu anachagua mimba wakati wengine wamezaliwa? Haleluya. Kwa nini Mungu ili aokoe Israeli anaenda kuambia Musa katika nchi ya Wamidiani? Anamtokea Musa wakati kabila la Lawi ni kubwa, kabila la Rubeni, kabila 12 ziko. Musa ni mkimbizi katika nchi ya Wamidiani. Lakini Mungu anamtokea kwa Wamidiani, anamwambia ni wewe utakayepeleka taifa langu katika nchi ya ahadi, kwenye nchi ya Wamidiani, wakati wengine wako wakina Haruni wako. Lakini Mungu anakwenda kuongea na Musa katika nchi ya Midiani, tena akiwa katika nchi, katika nyumba ya kuhani wa Midiani, akiwa katika nyumba ya mchawi. Lakini Mungu anamtokea kule, anamwambia ni wewe Musa, inuka, nenda ukaongoze taifa langu. Haleluya. Hapo nimejifunza na nataka tujifunze pamoja kwamba Mungu anapochagua watu haulize wanadamu. Haleluya. Mungu anapokuchagua hatauliza mama yako, hatauliza baba yako, hatauliza ndugu zako, hatauliza shangazi yako, hatauliza mjomba, hatauliza watu, maana anajua watu. Haleluya, haleluya. Mungu anapochagua anachagua mwenyewe, na hata hajalishi haukusoma, haijalishi umezaliwa kwa mazingira gani, haijalishi umezaliwa katika mji uliozaraulika, lakini yatosha mbingu zimekuchagua. Haleluya. Mungu anajua watu, akiwauliza kama wewe ndio uwe tajiri wa kwanza katika Butembo, watakataa. Watakataa. Mungu akiuliza watu anasema nataka nilete tajiri moja kwenye mji huu wa Butembo, niulize wanadamu. Sasa nataka nilete huyu aliyezaliwa kule sehemu za Malende au sehemu za kule sehemu za kule Kakonzi au sehemu zile zilizozaraulika. Nataka nilete tajiri wa kwanza kutoka Furu kule au kule Ikirene. Nataka nilete mtu kutoka sehemu za Ikirene kule, sehemu za kule Mihaki kule. Nani atasema? Watu watasema hapana, labda uchague kuanzia katikati ya mji, au labda uchague kwenye milima ile ya Mine kule Emishel, au uchague sehemu za Kitulu au sehemu za Vungi au sehemu. Alafu Mungu ili asiweze kuongozwa na binadamu, anachagua sawa na umungu wake. Haleluya. Anachagua kama Mungu. Nimekuja niseme leo, Bwana amekuchagua na hakuuliza wazazi, hakuuliza wa grand frere, hakuuliza mama, hakuuliza baba, Hahitaji.
Amina. Amina.
Ushauri.
Yes.
Anapokuchagua, anakuita, anakuweka, yuko tayari kukusaidia kila vita, kila mapambano, haijalishi Farao, haijalishi Herode, Bwana atasimama, atakuokoa na kila adui, kwa sababu ameamua kubariki maisha yako.
Yes. Amina. Amina. Yes. Yes. Amina. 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 Yes. Wow. Yes. Amina. Amina.
Hakuna mwanadamu atakayezuia kila Mungu aliamua kukufanyia kisiweze kutimia.
Yes. Amina. Ndio.
Mungu ni Mungu, si mtu.
Ndio.
Hasa Mungu akawa amechota kidole Yoshua wakati wengine wameshakufa. Wakati wengine wameshakufa. Wale ambao Yoshua aliwaona walikuwa wameshakufa. Yoshua alikuwa tu wamebaki wawili na Kalebu ambao wanajua historia jinsi safari ilivyoanza. Hasa angalia, Yoshua macho yake yalishuhudia mauti za wengine. Macho ya Yoshua yalishuhudia mauti za wengine, yakashuhudia pia mauti ya Musa. Hasa Mungu akamwambia Yoshua, msibaki mkifikiri wale waliokufa, msibaki mkifikiria waliokufa. Bado ahadi zangu ziko, bado nchi iko, lakini ni wewe nimewekea kidole changu. Haleluya!
Amina.
Utaridhisha watu hawa.
Amina.
Ni wewe Yoshua.
Yes.
Ni wewe utakayeongoza watu hawa kuiona ahadi.
Amen.
Hasa hapa Yoshua akawa, Mungu akamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa ni wewe. Kuna mambo mengine ambayo lazima yatimie, lakini yatatimia wakati ambapo yule aliyeandaliwa kwa ajili yako lazima asimame mbele na akuongoze na ufikie kwenye ahadi. Ahadi za Mungu ziko mbele ya Israeli, lakini nani atawafikisha katika zile ahadi? Hata ufalme wa Mungu, uzima wa milele uko mbele ya dunia mzima, maana Biblia inasema ili kila mwamini asipotee, lakini awe na uzima wa milele. Uzima wa milele iko mbele za watu, lakini nani atasimama afafanulie watu jinsi ya kuokoka, jinsi ya kuzaliwa mara ya pili na kuandikwa katika kitabu cha Mungu cha uzima?
Amina.
Lazima aweko mtu atakayefafanua mauti ya Yesu na ufufuko wake, kazi yake ndani ya maisha ya binadamu.
Amen. Amina. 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 Yes. Amina.
Vinginevyo watu watapotea wakati wanajua Yesu alikufa msalabani. Alikufa msalabani, lakini lazima kuonekane mtu atakayepita mbele na kuanza kufafanulia watu habari za Mungu, habari za upendo wa Mungu na jinsi watu watarithi ufalme wa Mungu. Vinginevyo watu watapotea. Amen. Ni wewe utakayeridhisha watu hawa nchi yao ya ahadi. Manake inamaanisha ni wewe utakayepambana. Ni wewe utakayepambana ili uone nilichonena kikitimia. Mbele ya Yoshua kulikuweko nchi ya Kanaani, na taifa nzima likawa limemzunguka Yoshua. Kila mtu anatamani aone zile asali Mungu alilosema. Kila mtu anatamani aone ile Kanaani inafananaje, kwa sababu wao walikuwa hawajawahi kuiona. Walizaliwa jangwani. Walizaliwa jangwani. Hawajui ni Misri, hawajui ni Kanaani, hawajui. Wao wanajua jangwa. Hawa Yoshua alioongoza wao walijua jangwa. Misri hawakujua, Kanaani hawakujua. Kwa hiyo wao walizaliwa katika jangwa. Yoshua ndiye alikuwa anajua Misri pamoja na Kalebu. Katikati ya hawa Yoshua aliowaongoza, kwa sababu wazazi wao wote walikuwa wamekufa na wote walikuwa ni mayatima kabisa wa baba na mama. Wote walikuwa ni mayatima wa baba na mama, na walikuwa hawaijui Misri, hawaijui Kanaani. Wamezaliwa katikati tu ya jangwa.
Wamezaliwa na wazazi wao wamekufa, jangwa imewakula. Hata na Musa aliyekuwa kiongozi wa wazazi wao, naye jangwa limemkula, naye ameishia jangwani. Huduma yake imeishia katika jangwa, haikuishia Kanaani, imeishia katika jangwa. Usishangae Mungu akikupa kitu kikubwa lakini kinaishia njiani. Inategemea na jinsi ulivyokichukulia, inategemea na jinsi ulivyosimama, ndio unaweza kuona. Mungu kukupa mwelekeo, unahitaji kuwa makini. Bwana asifiwe.
Amina.
Unahitaji kuwa makini kuliko mtu mwingine yeyote, kwa sababu naziri wa Mungu au aliyechaguliwa na Mungu kwa ajili ya familia, vita yake ni tofauti, tena ni vita kubwa, kwa sababu utapigwa vita kuanzia mama mzazi, kuanzia hata babu zako, kuanzia hata miungu ya familia itakupiga vita. Ndugu zako wengine wanasema una kiburi, wengine watakutafsiri kwa njia wanayoweza. Utapata watu watakaosimama ili wavunje moyo na wasitishe hatua ulizo nazo, ingawa wewe ndiwe kichwa cha jamaa. Haleluya. Samsoni aliitwa na Mungu kuanzia tumboni. Mungu akamuita akasema, huyu Samsoni nimemchagua. Akaongea na wazazi wake, yeye ni naziri wa Mungu, asitumie mvinyo wala wembe usipite katika kichwa chake, kwa sababu huyu ndiye atakaye kuokoa Waisraeli toka utumwa ya Wafilisti. Wafilisti kipindi kile walikuwa wameionea Israeli kwa nguvu. Walikuwa Israeli hana neno la kunena mbele ya Wafilisti. Wafilistini walikuwa wanaishambulia nchi, walikuwa wanaibomoa nchi kabisa. Lakini Mungu akaona aweke mtu mmoja, akaangalia waliotangulia kuzaliwa, haone mtu. Ndio maana kaamua kuleta Samsoni katika tumbo la wazazi wake na kusema, akaanza kuongea vita iliyoko kati ya Israeli na Wafilistini. Mungu akasema, nimeweka mshindi katika tumbo lako, na huyu ndiye ataokoa Waisraeli kutoka mikono ya Wafilisti. Nimeona walio hai, sioni anayeweza. Nimeona waliotangulia kuzaliwa, hakuna aliye na akili, hakuna aliye na uwezo, hakuna aliye na nguvu.
Amina.
Ndio maana nimechagua mimba moja katika mimba za Manoa, ili Manoa aweze kuzaa mtoto, atamuita Samsoni, na huyu ndiye ataokoa Waisraeli kutoka katika mikono ya Wafilisti.
Amina. Yes. Amina. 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 Amen.
Usishangae Mungu akichagua mtu akiwa kwenye tumbo wakati wengine wametangulia kuzaliwa. Na hii ndio vita tu, kwa sababu waliotangulia kuzaliwa, kutangulia kuzaliwa sio ushindi. Ambia jirani yako, kutangulia kuzaliwa sio inamaanisha wewe ndiye kiongozi wala wewe ndiye mshindi wa familia. Washindi huchaguliwa na Mungu. Shangilia Bwana. Washindi wanachaguliwa na Bwana.
Amina.
Kutangulia kuoa wala kuzaa sio maana kwamba umeweza. Haleluya. Hata kutangulia kwenye biashara sio uweza. Usishangae mtu aliyeanza jana, wewe umeanza miaka 10 iliyopita, yeye ameanza mwaka moja na kuvuka. Kwa sababu kutangulia sio ushindi. Haleluya. Kutangulia hata kwenye biashara sio ushindi. Kwenye biashara miaka mingi kwenye biashara sio ushindi. Haleluya. Mungu akachagua mimba ya Manoa katika nyumba ya Manoa. Mke wake Manoa akapokea habari kwamba katika tumbo lako tutaachilia mtoto na huyu mtoto ataokoa watu. Ni yeye ataweza kuokoa. Alipozaliwa wazazi wakakaa naye wakamwambia, sikia Samsoni, kabla uzaliwe Ulipokuwa ndani ya tumbo hauna ufahamu wowote, mbingu zimekuchagua. Unapotembea kwenye mji, usiruhusu mtu yeyote apitishe wembe katika kichwa chako, wala usiruhusu mvinyo ndani ya maisha yako, kwa sababu wewe umewekwa kama shujaa, kama kiongozi, kama mtu atakayeleta heshima ya Israeli. Kupitia wewe Wafilisti wataogopa nchi. Kupitia wewe umaskini utaondoka ndani ya familia. Kupitia wewe nchi yetu itaheshimika. Kupitia wewe jamaa yetu itakuwa na jina. Kwa hiyo wakakaa naye na wakamfundisha, na Samsoni akayashika yale mambo na akaanza. Lakini usishangae kwamba Samsoni badala ya ndugu zake kumuunga mkono alipata upinzani mkubwa, kwa sababu Samsoni ni mtu wa kwanza ambaye hakupata mtu wa kusogea karibu naye. Haleluya. Kila Naziri alipoinuka katika Israeli alipiga tarumbeta, na wengine walimkutana na akafanya nao vita, wakina Gideon. Wakina Gideon, Mungu alipowaita walikuwa na timu kubwa ambayo walifanya kazi nayo, lakini Samsoni alikuwa na nguvu kuliko binadamu yeyote duniani, kuliko wanyama wote porini. Nguvu ya Samsoni ilikuwa kubwa kuliko hata nguvu ya simba. Hata dunia nzima ikikusanyika juu yake haitamshinda kwa ngume. Lakini ni muamuzi wa kwanza, ni mtumishi ambaye alikosa watu waliomsupport. Alikosa support ya watu. Alikosa support ya watu kuanzia wazazi wake waliopokea taarifa na kufikia jamaa yake. Alikuwa mtu wa kabila la Dani, lakini Wadani hawakuungana na Samsoni. Ndio maana usishangae Samsoni aliishi miaka michache sana. Alikuwa na nguvu sana, lakini alikuwa miongoni mwa walioishi miaka 20. Amen. Samsoni aliishi miaka 20. Ndio maana unaona kwamba Samsoni alikosa watu wa kumzunguka na kumshauria. Ndio maana mara kwa mara anakwenda kwenye Wafilisti na anaenda kupenda wake wa Kifilisti, na kule ndiko alikouawa. Amen. Ninamwomba Mungu akusaidie ukapate watu watakao kuunga mkono, watu watakao kuhimiza, wanakuambia endelea mbele, endelea mbele. Wale Samsoni alikosa watu. Badala ya watu kujiunga naye, kuna wakati moja watu 3,000 wa kabila lake walikusanyika ili wamfunge, wampeleke kwenye kambi ya adui. Badala ya kuungana naye, lakini wakamfunga, wakampeleka kwenye kambi ya adui, lakini mbingu zote zilimwokoa. Na kwa sababu hakukuwa na watu, alikufa mapema. Alikufa mapema. Unahitaji wajumbe wema kutoka kwa Mungu wazunguke maisha yako. Unajua Samsoni alikuwa ndiye namba moja ya Israeli, lakini hana mshauri. Hana mshauri, hana marafiki, hana watu wa kumzunguka. Kwa hiyo akawa kweli anawaokoa, kweli anapiga Waisraeli, lakini alikosa mambo mengine, watu wa kumweleza na kusema wengine walipotangulia walifanya hivi, walifanya hivi, wewe fanya hivi. Watu na kabila lake likashindwa kuungana naye, halikumwamini na halikuungana naye, na ikawa ndiyo kushindwa kwa Israeli. Ukiona watu unapoinuka, Mungu anaposema na wewe kwamba kupitia wewe jamaa itainuka, alafu unaona unaanza kufanya biashara vinazaa. Hasa badala ya jamaa kushukuru, wanaanza kuongea amekwenda kuzimu, amekwenda kwa walozi, amekwenda kwa walozi. Hawaelewi kwamba hii nyota imezaliwa kwa Kusudi ya heshima ya jamaa.
Amen.
Lakini unaona badala ya watu kushukuru na kukuombea, wanasema ya kwamba umeenda kuzimu, wakati kuzimu hakuna mali.
Amen.
Kuzimu ni mauti. Unaona kwamba watu ukijenga vizuri watu wanaogopa kuingia kwako, wanasema pale kuingia pale kuna mtu anakuwa sana jiona, kwa mizimu inakuwa sana. Kumbe kuna vitu ambavyo umeweka mazingira, halafu ile mazingira na wanaitafsiri, kwa sababu maskini siku zote anafikiri ya kwamba watu wanatajirika kupitia uchawi, kwa sababu maskini ni maskini tu na kwenye akili na kwenye kuwaza mtu ni maskini. Mtu maskini yeye ukimweleza vitu vizuri anaviogopa. Hata kama akiwa ameokoka, kama ni maskini kwenye akili huwa haelewi kwa upesi. Mkiomba naye mkiendelea, yeye kama hajafanikiwa mara moja anasema huyu ni mchawi. Kwa hiyo usishangae jamaa badala ya kufurahi kwamba Mungu ameinua katikati yetu ndugu moja amefanya mipango ili na Mungu amebariki mipango yake, ameendelea, amepakua kontenera ya kwanza ya pili, tunaendelea ndani yake. Lakini baadaye anasema ataua watu, atamaliza watu. Tena ole wako mama mzazi akufe, ole wako watu wa jamaa wakufe, wanasema amewabeba. Mungu akikupa mali, omba Mungu wazee walio kwenye jamaa wakae muda mrefu, kwa sababu wakiondoka watakuletea vidonda vya moyo. Watu watasema huyo amewakula. Ndio dunia. Dunia haiwezi kuelewa kisi Mungu amekuchagua. Watu, maandiko yanasema waliopewa neema waliikataa neema. Hata Mungu akaruhusu Yesu azaliwe katika kabila la Yuda, katika makabila 12, lakini wote wakamkataa, wakamsulubisha, wakanena mabaya kinyume chake. Alikuja kwa walio wake na walio wake wakamkataa. Kwa hiyo usishangae Samsoni anakufa. Aliyekuja kama msaada wa watu, watu hawakuona ule msaada, wakamwachilia Samsoni akafa. Amen. Ni wewe utakaye ridhisha watu ahadi za Mungu. Ni wewe utakayewezesha watu kuinuka, kupata heshima katika familia. Haijalishi wewe ni mwanamke, haijalishi wewe ni mwanaume, haijalishi mazingira uliozaliwa ndani, haijalishi ulizaliwa ukawa ni mgonjwa wa kila siku, lakini ukumbuka ya kwamba kuna wengine wanapitia vita kwenye utoto, ni kwa sababu adui anaona kesho yao, na anapoona kesho yao anafikiri kuwaua kwa njia ya magonjwa. Lakini pia Mungu ni mwaminifu, hakuruhusu magonjwa ikuue.
Ndio.
Haleluya!
Amina.
Hakuruhusu masasi ikuue.
Amina.
Anaendelea kukuprotect kwa sababu kuna malengo ya Mungu juu yako, kuna kusudi la Mungu juu yako.
Amina. Amina. Ndio. Ndio.
Haijalishi umeolewa wala hujaolewa, kuna malengo ya Mungu. Debora alikuwa ni mwanamke na aliolewa na akazaa watoto, akawa mke wa mtu. Lakini Mungu akaangalia taifa, akaangalia adui wa taifa, akaangalia Sisera amewaonea Waisraeli kwa muda wa miaka 20, amewatesa, amewanyang'anya mali, amewasumbua, amewaua wengine kati yao. Mungu akamwambia, Akaangalia kwenye wanaume, hakuna aliyejasiri, hakuna ambaye anaweza kukubali ule mwito. Akaangalia kizazi kile, wanaume walioishi wakati ule, Mungu akaona kwamba hakuna yule ambaye Mungu anaweza kumchota kidole. Ndio maana akaenda moja kwa moja katika maisha ya Debora. Hakujali ameolewa, akamwambia Debora, simama uokoe Israeli.
Amina.
Kwa sababu Israeli inapaswa kutoka chini ya utumwa ya Sisera.
Ndio. Amina. Amina.
Usiogope gari la Sisera.
Amina.
Usiogope mipango ya Sisera.
Oh.
Inuka Debora.
Amina.
Usiangalie kuwa mama, usiangalie kuwa umeolewa.
Yes. Yes.
Inuka na nguvu za Mungu, utakomboa Israeli.
Amina. Amina.
Usishangae Debora akaangusha Sisera aliyeshinda wanaume.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amina.
Ukiwa na Mungu, kilichoshinda wanadamu utakiweza.
Yes. Amina. Wow.
Kilichoshinda wanadamu utakiweza.
Amina. Amina.
Debora kaweza.
Wow. Yes.
Mahali wanaume walishindwa, mahali wanadamu walishindwa, Debora kaweza.
Amina. Amina. Yes.
Debora kaweza.
Yes.
Inuka, Mungu amekuchagua.
Amina.
Usiogope, Mungu amekuchagua.
Amina.
Usiogope, Mungu amekuchagua. Yaliyoshinda wanaume, Debora kaweza. Yaliyoshinda wanaume, Debora kaweza. Yaliyoshinda wanaume, wazazi, Samsoni akaweza. Katika miaka 20 ya Samsoni alifanya mambo makubwa. Alifanya mambo makubwa. Kuna siku moja kaenda Gaza usiku, wanaume wakapata taarifa kwamba Samsoni ameingia kwenye mji, adui yetu. Gaza ulikuwa ni mji wa Wafilisti. Ukiangalia kwenye TV leo, vita viko pale Gaza hadi leo, pale Gaza. Halafu miji ile ya zamani walikuwa wanajenga ukuta na wanaweka mlango. Sasa wanaume wakaambiana, tulale nje ya mji, kila mtu atoke na jembe, kila mtu atoke na shoka, tutaangukia Samsoni kama mtu mmoja. Wanaume wakatoka ndani ya mji, Samsoni akawa ndani ya mji peke yake, hajui kinachoendelea. Wakabloke mlango kwamba Samsoni asitoke Gaza. Ilipokuwa Zeroer, ilipokuwa usiku wa manane, katikati ya usiku, Samsoni akaamua kurudia Israeli. Unajua Samsoni alikuwa anajiamini, haogope mlozi, haogope mtu yeyote. Katikati ya usiku akaamka na akaondoka, akafika kwenye mlango. Zamu aliyechunga mlango amekimbia, funguo hakuna. Akaongoa mara moja mlango na mimo zake, kama mlango akaiongoa na zile beto zake zile akaongoa. Wanaume walikuwa nje ya mlango wamefanya ambush kwamba Samsoni akitokea tunamuua. Mji yote walikuwa wamelala nje na silaha. Akaongoa mlango na mimo zake akaitia kwenye mabega, akaitia kwenye mabega katika ile katikati ya usiku. Wanaume wakasikia mtetemeko wa ardhi kidogo, wanaona mlango inanyanguka, inakuwa kama iko kwenye jek. Wakaona inaongoka, inajiongoa kabisa. Wakaona mtu anaitia kwenye mabega. Walipoangalia kwenye ile giza, wakaona ni Samsoni. Akaitia kwenye mabega, hakuitia kwenye kichwa, kwenye mabega. Akaanza, akaenda nayo. Nani atatoka na shoka yake ili apambane na Samsoni? Wanaume mji yote ikalala chini, hakuna aliyeinua kichwa, hakuna aliyeinua kichwa yake, wala hawakutaka watambue, Samsoni atambue kwamba wako kule nje, kwa sababu anaweza akashusha lile lango kwa watu wanakufa. Kwa hiyo wakamwacha akaenda na mlango mpaka akaenda kuiacha kwenye mlima wa Kalebu Hebroni, akaushusha akaenda nao pole pole, kwa sababu alikuwa na nguvu, akaenda kuushusha kwenye mlima wa Hebroni. Nani ataenda kuretire ule mlango kule? Nani atakwenda kufungua kesi kwamba mlango umeongolewa, tufanye utafiti? Wanaume wakatingiza vichwa wakasema, ni kweli Israeli Mungu ameikumbuka. Lakini ile zawadi Waisraeli hawakuiona.
Ile zawadi Waisraeli hawakuisapoti, waliona kama kawaida. Samsoni akapiga Gaza ikashindwa mbele yake, lakini akafanya hatua ya mwisho, akapiga Wafilisti, akawaweka mafungu stere, mafungu za maiti zao. Hatua ya mwisho akaangusha nyumba, ikaangukia juu ya wakubwa wote na mfalme. Wafilisti wote wakakufa, wakabakia wasio na cheo waliobakia nyumbani wote, na majenero wote walikufa pale. Ndio ikawa ni mwisho wake. Akaamua miaka 20, alimaliza miaka michache sana. Haleluya.
Amina.
Kwa nini nataka nikufundisha? Watu wanaposhindwa kujitambua wanajichanganya na watu wa kawaida. Kama hatukufundishe kwamba umechaguliwa na Bwana, utajichanganya na watu wa kawaida wakati wewe si wa kawaida. Hata kama wewe ni dada, hata kama wewe ni wa mwisho, lakini mbingu zimekuona, mbingu zimekuchagua, mbingu zimekuangalia, zimekuwekea utofauti.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Bwana ameamua kubariki.
Yes. Amina.
Bwana ameamua kupitia wewe amalize umasikini katika familia.
Amina. Amina. Yes.
Bwana ameona kupitia wewe amalize umasikini katika familia.
Amina. Amina. Amina.
Bwana ameona kupitia wewe amalize uhasama katika nchi, katika nchi, katikati ya watu.
Yes. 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 Amen. Amina.
Bwana ameona kupitia wewe amalize ujinga katika mji. Ndio maana mtu yeyote ni wa special na amekuja kwa mwito maalum. Haleluya.
Amina.
Wewe si mtu alitokea kwa bahati, umetokea kwa kusudi la Mungu na unaishi kwa kusudi la Mungu. Lakini sasa nimekuja nikuamshe, niamshe kwamba Mungu amekushota kidole kwamba ni wewe utakayewezesha familia yenu. Inawezekana ilizaliwa, mlizaliwa, na tangu mlizaliwa mababu waliongoza kwa ufumu, walikuwa wachawi, waliabudu miungu, walikuwa na poligami, walioa wanawake wengi wengi. Halafu Mungu amekuchagua, ni wewe utakayemaliza roho ya poligami katika familia.
Amina. Amina. Yes, amina.
Ni wewe utakayemaliza ulevi katika familia.
Amina. Wow. Amina. Yes.
Ni wewe utakayeongoa mitungi ya uchawi iliyoachiliwa na mababu zako na kushimika madhabahu ya Kristo ndani ya familia.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Ni wewe. Kupitia wewe jamaa itamjua Mungu. Mtaibiwa wake, mtaibiwa hata wanaume, mtaibiwa wake zenu. Kama injili hatutaihubiri, mtaibiwa wapenzi wenu, mtaibiwa wapenzi wenu. Kwa hiyo mnatakiwa kutuombea na kutusapoti ili tuendelee, kwa sababu kama mji haina watu wa Mungu, haina maombi na neno, ule mji utageuka Sodoma. Bila kutaka utaletewa magonjwa yatakayopelekea mauti yako. Kwa hiyo injili ni uwezo itakayozuia watu wasiingie kwenye maovu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu lazima waendelee kuzaliwa na kuinuka katika mji, ili mji uwe salama, ili mji uwe salama, ili ndoa zenu ziwe salama.
Amina. Amina. Ndio.
Lazima tuhubiri, lazima tuhubiri.
Amen.
Haleluya, lazima tuhubiri ili mkae salama katika nyumba zenu, ili mule biashara zenu katika amani.
Amina.
Lazima tuzuie adui anayewavizia, anayevizia maisha yenu, anayevizia ndoa zenu, anayevizia mali yenu, anayevizia uzima wenu. Lazima tupambane naye katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa neno. Haleluya!
Amina.
Katika ulimwengu wa roho lazima tupige shetani katika mji mpaka tuone neema ya Mungu imeshuka katika mji. Ndio Kiongozi wa Israeli alikosa watu, kuanzia wazazi hakuna aliyemsapoti, kabila lake alikomsapoti. Dunia leo wanaweza kusapoti vyama vya siasa, vina watu wanavisapoti, zile timu za mpira zinasapotiwa, timu hizi zinazoimba nyimbo za kidunia zinapata watu wanasapoti, lakini injili, nani atasimama ainuke na kusema wahubiri, nami nasimama nao kwa njia ya mali yangu, kwa njia ya kuwaombea na kuwapa mashauri mpaka injili ienee Butembo, ienee Nord Kivu, ienee Kongo nzima. Nani atakubali? Anasema mpaka senti yangu ya mwisho, na mimi nitaweka mali yangu kwa ajili ya injili, ili injili watumishi waende duniani.
Amen.
Nani? Kila mtu anafikiria watoto wake. Inuka kwa miguu yako niombe Mungu nikubariki. Haleluya. Weka mikono yako nikubariki. Hata wale wanaotufuatilia niwabariki. Nataka nibariki watu siku hii ya leo popote ambako mmetufuatilia. Nataka niwabariki watu wa Mungu ambako wanatufuata katika dunia nzima, na nyinyi mlioko hapa, neema ya Mungu ikawe juu yenu katika siku ya leo. Najua kwamba labda kwenye maisha yako kuna jambo ambalo limeshindikana. Umeenda hospitalini wanakuambia haiwezekani. Na nimepasuliwa mara 10, lakini bado sijasikia mwili unakuwa kwenye amani. Nikamwambia, nilipokuwa nikiomba, nikamwambia waganga, wewe hao hawakuona kile wanachotunza. Nikaona kuna laana juu yako, kuna mambo yaliyotendeka kabla wewe hujazaliwa, na kuna mambo uliyafanya ulipokuwa umezaliwa, kuanzia ulipokuwa mtu mzima, kuna vitu vikawa kwenye maisha yako na laana ikawa juu yako. Kwa hiyo waganga wanatunza mwili, serumu zozote hazitunzi laana. Madawa unazokula hazina uwezo wa kuondoa laana juu yako. Nikapata neema, nikamwongoza kwenye maombi ya kutubu na kumwambia, sema Bwana Yesu nakupokea kuanzia leo kama Bwana na Mwokozi, na jina langu kaliandike kwenye kitabu cha uzima na ukalizime kwenye kitabu cha mauti, na kila laana iliyokuwa juu yangu naivunja kwa damu ya Yesu Kristo, niwe mzima. Nikaomba na maumivu yakaondoka. Hii ni wiki moja, unaona, kwa sababu waganga walitunza kitu hawakuona, walitunza, wanasikia anaumia kwenye tumbo, wanapasua hawaone kitu tena, kuya na tumbo wanapasua hawaone kitu. Kumbe kuna roho ya umaskini ambayo imeachiliwa juu yake ili ikule mali yake. Sasa yeye kutambua, anafikiri kwamba ni ugonjwa, wakati kuna roho ya kuangamia juu ya maisha yake. Watu wako ndani ya confusion kubwa, anapeleka mwili wake anafikiri ni mgonjwa, kumbe sio mgonjwa, ni kitu kingine. Kwa hiyo injili ina uwezo wa kutambua na kusaidia watu kutoka katika giza. Bwana asifiwe. Inua mikono yako nikubariki. Baba Mungu, ninasema asante kwa neno lako jioni ya leo, na kwa maelfu na mamilioni za watu ambao wametufuatilia mbali na karibu. Ombi langu ni kwamba Mungu ukakutane na mahitaji yao, ukakutane na maumivu yao, ukakutane na mili yao, roho zao Mungu. Wengine wametufuatilia ni wagonjwa, wengine wametufuatilia wamechoka, wengine wametufuatilia wako wamepooza, wengine wanatufuatilia wako kwenye mili yao inauma, wanajiuliza maswali yasiyo na majibu. Katika jina la Yesu natangaza neema, natangaza miujiza katika maisha ya wote waliotufuatilia. Popote uliko, pokea nuru ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Naomba ishara ya Mungu ikaingia ndani ya kazi yako, kampuni yako iliyofilisika ikapate uzima, mwili wako uliokufa ukapate ufufuko kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu Kristo ni yule yule jana na leo na hata milele. Pokea nguvu ya Bwana, pokea uhuru wa Bwana, pokea neema katika Jina la Yesu, uwe mzima popote uliko, uwe mzima, kila maumivu ikuachilie katika jina la Yesu. Kila mateso iache mwili wako, kila mateso ya tumbo, kila mateso ya mishipa, kila mateso ya laana, kila chochote kilichokutesa, nimewekwa kabisa katika jina la Yesu kufungua waliofungwa, kuweka huru walioonewa, kutangaza mwaka wa Kristo uliokubalika. Baba, ninatangaza amani katika nchi yangu ya DRC, katika province yangu. Kila mpango wa adui anaoufanya nje ya Kongo, ndani ya Kongo, yote izae hewa. Kwa kadri adui anavyopanga juu ya kuharibu nchi, hivyo hivyo Mungu aendelee kuanguka na kushindwa, na wote wafilisike wanaosaidia adui wa Kongo, wanaosaidia adui wote wafilisike kabisa. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, kila adui wa nchi hii ya DRC popote aliko afilisike katika jina la Yesu wa Nazareth, Mungu aliye hai. Mkono wa Bwana uwe juu ya adui, adui asifanikiwe katika kila anachokipanga, aendelee kushindwa kama vile miaka yote amezidi kushindwa, na wote walio nyuma yake waendelee kufilisika, wawe wazungu wawe weusi, waanguke na silaha zao. Neema ya Bwana ikaiongoze nchi na kuibariki nchi. Nabariki Kongo, nabariki watu wote, nabariki wote waliotufuatilia. Neema ya Mungu iwe juu yako, kainuke kwenye kitanda cha magonjwa. Adui aliyekushikilia kwenye kitanda cha magonjwa akuache kwa jina la Yesu. Natangaza nguvu ya Mungu ikutane maisha yako pale uliko, ikutane kazi yako pale uliko. Kila nguvu ya adui iliyokuikalia, uvuli ya mauti, uvuli ya magonjwa, uvuli ya kushindwa, uvuli ya kukataliwa, ikuachilie. Natangaza ukombozi katika jina la Yesu. Shangilia Bwana, imekuwa na imetendeka. Amen. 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 Amen.